Chungahela, jiandae Mheshimiwa Ulenge, jiandae Mheshimiwa Conchesta.
Mheshimiwa Naibu Spika, nikushukuru kwa nafasi, lakini nimshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa uhai. Mheshimiwa Naibu Spika, nianze kwa kusema kwamba tuna msemo kule kwetu wa moja ya kabila linaitwa kabila la Kiyao,
Kwenu wapi?
kwetu kule Mtwara Lulindi. Huo msemo unasema pumonelele mzungu unamuchile popopo. Msemo huu manake ni nini? Kwamba ukishamuona mzungu usipoteze muda, msalimie hapo hapo au muombe hapo hapo. Leo hapa nimekuja katika muktadha wa kuomba. Sitazungumzia sana mambo ya kitaifa hapa, lakini nitazungumzia swala la ustawi wa jimbo langu kwa hivi leo. Kama nitapata nafasi, basi nitaigawa kuipeleka katika masuala ya kitaifa. Mheshimiwa Spika, lakini ni ustaarabu kwamba kabla hujaomba lazima ushukuru kile ulichopata hapo mwanzo. Na mimi sitakuwa mtovu wa shukurani, lazima nianze kwa kushukuru vile ambavyo vishapatikana katika eneo langu. Kipekee kabisa naomba nimshukuru Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa na misaada mingi aliyotupa sisi Wanalulindi, sisi kuonekana kuwa ni miongoni mwa watu. Mheshimiwa Spika, hivi sasa nitachomekea jambo ambalo sio aliko moja kwa moja kuhusiana na TAMISEMI. Ni jambo kubwa sana linaendelea pale katika eneo langu. Ni barabara. Barabara kubwa ambayo ilikuwa ikizungumzwa miaka nenda rudi tangu dunia hii iumbwe, barabara ya kutoka Msanga kuelekea Newala. Barabara hii sasa hivi inajengwa. Namshukuru sana Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, barabara kubwa na yenye pesa nyingi. Lakini kipekee pia naomba pia nimshukuru Mheshimiwa Makamu wa Rais kwa jitihada zake binafsi alizozifanya kwa ajili ya kuhakikisha kwamba barabara hii inapatikana. Nilitumia muda mwingi sana kwenda kumuona ofisini kwake, lakini na wasaidizi wake katika wizara zingine. Kwa kweli nashukuru Mwenyezi Mungu, lakini namshukuru yeye Makamu wa Rais na wasaidizi wote kwa maana wizara zote. Lakini pia nimshukuru pia Waziri wa Ujenzi wakati huo Profesa Mbarawa kwa ushirikiano mkubwa alionipa kuhakikisha kwamba pesa kwenye barabara hii zinapatikana. Kwa kweli sina cha kuwalipa hawa wote wakiongozwa na Mheshimiwa Rais. Ninachoweza kusema kwamba malipo ya kile walichotupatia Wanalulindi watakwenda kukiona mwaka 2025. Baada ya shukurani hizo, kama nilivyosema, baada ya shukurani nitaomba kama ilivyokuwa ada na ustaarabu wa sisi wa Tanzania, lakini na ustaarabu wa watu wa ungwana. Maombi yangu kwanza atajielekeza kwenye eneo la barabara. Ukiangalia kwa hali ilivyokuwa sasa hivi kwenye jimbo langu ni changamoto kubwa. Nilipata bahati juzi nilivyokwenda katika kugawa kiasi cha pesa ambacho Mheshimiwa Jenista Mhagama alinipatia cha maafa, nilibahatika kupita katika maeneo ambapo yaliyoathirika. Kwa ujumla ni kama barabara zote kwenye jimbo lile zimekolapse. Mawasiliano yamekuwa magumu sana kupitika. Jimbo lile linakata takriban 18, lakini hakuna hata moja katika hizo kata zimesalimika.
Mawasiliano yamekatika kabisa kata na kata, na hii inatokana na mvua kubwa iliyonyesha ambayo watu wote wanajua, wananchi wangu wanafahamu hilo kwamba mvua ndio hatuna jinsi ya kufanya, ni jambo la Mwenyezi Mungu. Lakini pia cha kufanya ni nini? Kuendelea kuiomba serikali itutazame kwa jicho la huruma, kwa sababu hali imekuwa si mzuri. Mfano wa kuonyesha uharibifu huo ni nyumba zilizoharibika. Kwa mfano kijiji kimoja tu, kijiji cha Chungutwa ambacho nilichokiombea pesa za maafa kutoka kwa Mheshimiwa Jenista, kulikuwa na nyumba takriban 248 zilizoanguka na mvua. Kwa hiyo unaweza ukaona athari jinsi ilivyokuwa kubwa kwa kijiji kimoja tu, lakini na vijiji vingine kama Mijelejele, Mputeni, Sindano na maeneo mengine kuna athari kubwa. Kwa uchache takribani nyumba zisizopungua kama 400 na kitu zimeathirika na mvua. Ni janga kubwa, japo wanasema kwamba ni vigumu kuvumilia janga hilo. Hawavumi lakini wamo, kwamba na sisi tumepata majanga makubwa makubwa lakini hatusikiki. Baada ya kuzungumzia swala la barabara, Mheshimiwa, ningependa pia maombi yangu mengine nielekeze katika elimu. Jimboni kwangu kuna changamoto kubwa sana. Ni jimbo ambalo swala la elimu lilianza muda mrefu. Kwa hiyo shule nyingi zilijengwa zamani sana, miaka ya huko nyuma, kabla ya mwaka 1920 hivi, utakuta ziko shule za namna hiyo. Sasa shule hizi zimechoka na ni nyingi sana. Kwa orodha nikianza kuzitaja hapa itakuwa ni vigumu. Kwa bahati nzuri nimeshaandika mara nyingi sana kuiandikia wizara yako Mheshimiwa Mchengerwa kuhusiana na jambo hili. Shule chakavu. Kwa uchache na shule chakavu kwenye eneo langu, jimbo langu, zisizopungua 32. Ni chakavu kabisa. Ni chakavu kiasi cha kuamua walimu kwamba sasa kutokana na hatari iliyojitokeza kutokana na ubovu huo, wanatumia mikorosho pamoja na miembe kufanya madarasa. Kwa kweli ni hali mbaya. Ni vigumu hata kuizungumzia hapa kwa sababu ni jambo gumu na jambo la aibu, lakini kuna wakati sasa hakuna jinsi, inabidi lazima tuzungumze kusudi ieleweke. Wanasema mficha uchi hazai. Kwa hiyo nimeamua kwamba nizungumze hili kwenye public hapa, angalau tuonewe jicho la huruma. Tuna changamoto kubwa sana katika eneo hili. Lakini hali kadhalika
Mheshimiwa, hiyo sio lugha ya kibunge. Hebu toa maneno yako hayo.
naomba nifute hiyo kauli.
Endelea.
Lakini nikiendelea ninazungumzia pia kuhusiana na swala la afya. Katika jimbo langu na kata takribani 18, lakini tumekuwa na uhitaji mkubwa sana wa vituo vya afya. Sasa hivi nilishawahi kumwandikia waziri kuhusiana na uhitaji huo, akaniahidi kituo cha afya cha Namwanga. Mpaka sasa hivi sijajua status yake ikoje, na kituo cha afya cha Mkululu ningependa wakati wa kuwind up mheshimiwa aje anipe ahueni, angalau watu wa Lulindi na wenyewe wapone, waone kwamba ni kitu gani wanakitegemea. Hali kadhalika kumekuwa na changamoto kubwa sana ya watumishi katika maeneo yote, kwa maana ya vituo vya afya, lakini na shule ambazo ziko kwa sasa hivi zina upungufu mkubwa wa watumishi. Nikitolea mfano tu kwenye kituo cha afya cha Chikoropola kina watumishi hawazidi watatu. Hicho ni kituo cha afya.
Watumishi wote. Unaweza ukaona jambo hili jinsi lilivyokuwa gumu.
Asante Mheshimiwa Mchungahela, asante sana.
Nashukuru sana Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kuunga mkono hoja.
Namwita
Asante.